Karibu mwana michezo, ni kupitisha katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Sasa kuelekea mchezo mkubwa barani Afrika tarehe 20 ya mwezi huu kwa maana ya Kariakoo Derby, Wilson ORUMA mchambuzi nguli huyu wa masuala ya kisoka ameandika kupitia Instagram yake na kusema, ghafla kuelekea Kariakoo Derby nimekumbuka ule mkataba wa mashirikiano baina ya TAKUKURU na TFF kuzuia rushwa michezoni. Natamani kujua mpaka sasa yamefikia wapi, kwa sababu tuhuma za rushwa kabla na baada ya huu mchezo ni kitu cha kawaida sana. Simu za wachezaji zipo bize sana. Tuhuma za rushwa kwenye Kariakoo Derby imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Ndugu zangu TAKUKURU, simu za wachezaji zipo bize kupitia maelezo muda huu. Ndugu zangu TAKUKURU, simu za waamuzi pia zimekuwa zipo bize sana nyakati hizi. Najua mnafanya kazi nzuri sana kwenye maeneo mengine, lakini ongezeni nguvu huku kwenye michezo, especially hii Kariakoo Derby. Najua sometimes kazi yenu inaongezewa ugumu na ukweli kwamba ushirikiano wa wadau umekuwa ni mgumu sana, lakini kuna jambo linapaswa kufanywa. Kariakoo Derby inanuka rushwa. Anamaliza kuandika hivyo Wilson ORUMA, na hapa na kurejesha kwenye mchezo wa tarehe 5 Novemba ambapo Simba Sports Club alikula chuma tano katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Young Africans, huku baada ya mchezo kutamatika Simba Sports Club iliwasimamisha wachezaji wake kama Clatous Chota Chama, Henock Inonga Baka Varane na Aishi Manula, huku akisema wanasubiri uchunguzi zaidi, pengine wachezaji hao wamekula rushwa na kusababisha Simba ifungwe goli 5. Mimi naitwa Ismail Mshana, hii ni Choice Sport TV. Tuandikie hapo kwenye comment chini na kutuambia, je, anachokisema Wilson ORUMA ni mkakati ama kweli Kariakoo Derby ni miongoni mwa michezo ambayo inaongoza kwa kunuka rushwa? Lakini pia nakupa taarifa hivi sasa mchezo wa Simba na Yanga ni mchezo nambari 3 wenye mvuto Afrika nzima. Asante kwa kuendelea kubaki na Choice Sport TV.